Nikukaribishe kwenye darasa la leo. Leo tuna mafundisho ya imani na leo tuna topiki inasema njia hizi nne ni kwa yeyote anayetaka nguvu kubwa rohoni. Je, ni mtu anayetaka nguvu kubwa rohoni? Je, ni mtu unayetaka kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu kupita kawaida? Kumbuka Roho Mtakatifu ndo Roho wa kweli anayeweza kubadilisha mfumo wa maisha yako kiroho na kimwili. Sasa ili utembee na nguvu kubwa rohoni, zingatia haya mambo makuu manne. Cha kwanza ni neno liwe chakula kikuu kwenye maisha yako. Neno liwe chakula kikuu kwenye maisha yako. Kumbuka Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 4. Neno linasema mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo ni lazima ukubali kwamba neno liwe uhakika. Waebrania 4 mstari wa 12, 13 inazungumza wazi kwamba neno la Mungu ni hai tena lina nguvu. Lakini pia ukiangalia Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 12, Mungu anaweka wazi kwamba analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo neno liwe chakula chako. Lakini cha pili, dhambi awe adui mkubwa wako. Neno linasemaje? Yakobo 1:27 inasema dini ya kweli na safi sio nataka ni kwenda kuangalia wahitaji, lakini pia na kuacha dhambi na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo dhambi ni kikwazo, dhambi ni giza, ni uchafu na ni kitu ambacho kinawatesa watu wengi na kuwaingiza kwenye vifungo. Kwa hiyo ukijitenga na dhambi, ukapambana nayo kwa kina na ukajitenga nayo, utaweza kustawi na kuwa mtu mwenye kushinda vita rohoni. Lakini tatu ni msaada kwa wahitaji na kuwapa kipaumbele kwenye maisha yako. Kumbuka ukisoma Isaya 58 inasema nuru yako itaangaza, kiza kitaondoka unapowasaidia wahitaji. Lakini Isaya 1:10 mpaka 20 pia inaeleza juu ya hilo. Lakini pia Yakobo sura ya kwanza 27 inaeleza hayo. Kwa hiyo tunapowasaidia wahitaji tunatengeneza nafasi nzuri, maana Mungu wetu ni Mungu wa yatima, ni Mungu wa wajane, lakini pia ni Mungu wa wanyonge, na hicho ndicho Roho Mtakatifu anachofanya na anachokipendelea na anachotuongoza kwacho tunapokifanya. Lakini nne, maongozi ya Roho Mtakatifu ndo kuwe ni taa kwa unachotaka au unapoomba msaada wake anakusaidia. Kumbuka Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba kama anavyopenda, Warumi 8:26. Lakini pia Roho Mtakatifu amekuwa ni chachu katika safari ya maisha ya wanadamu wengi, na Roho Mtakatifu ndo yuko ndani ya neno na ndo anayetoa haki. Kwa hiyo tunapomzingatia tukaongozwa naye kwa kulisikia neno, kulisoma neno, kulitafakari neno na kumsihi Roho Mtakatifu awe ni kiongozi wa maisha yetu kwa kila hatua, bila shaka anasikia na ataweza kukusaidia. Haya mambo manne usiyapoteze, usiyakose na usiache kuyazingatia, maana kutakufanya uwe na nguvu rohoni na mtu unayeogopeka sana na shetani na vibaraka vyake. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.